Bwana, assalamu alaikum, habari za muda, habari za siku mbili tatu. Nashukuru sana ndugu zangu wale watu ambao mna kitu kinaitwa LFM na kuweza kukubali yale ambayo niliwaambia, kwa sababu katika video yangu iliyopita nilijaribu kuwaeleza kwa ufupi tu juu watu wenye kitu kinaitwa LFM. LFM niliwaambia nyinyi ni watu muhimu, lakini pia mna bahati mbaya na pia nyinyi ni watu ambao mna mikosi mara kwa mara, lakini ni watu ambao ni watafutaji, mnatafuta pesa kwa muda mrefu, lakini pesa zenu hazijulikani. Lakini pia bila kusahau watu wenye LFM ni watu ambao mna bahati, mnaweza mkafungua biashara na biashara yenu siku ya kwanza ikaendeka vizuri zaidi, lakini biashara zenu huwa zinakufa bila ya kutarajia zimekufaje, kwa sababu mnaanza vizuri lakini umaliziaji wenu unakuwa ni mchache. Lakini pia watu nyinyi pia mna bahati moja, yani mtu yoyote ambaye mwenye LFM, sehemu yoyote ambaye utakapokwenda kwenye biashara, yani wewe ukiwa mtu wa kwanza kwenda kufungua ile biashara, yani kwenda kumuungisha mtu, basi huyo mtu siku hiyo atauza, atauza, atauza maradufu yake. Sawa. Lakini tofauti na wewe mwenyewe unapokuwa unauza biashara zako, lakini akija mtu mwenye hii LFM ama namba M, basi ujue wewe utakuwa ni mtu mwenye kufanya biashara vizuri. Watu wameniuliza sana, je, tutafanya nini ili tuweze kujiengua na haya matatizo? Kwa sababu mmesema kwamba katika yale yote ambayo niliwaeleza, mmesema kwamba yapo ndani ya miili yenu. Mimi nawaonea huruma na nawapenda sana, na ndio maana nimewaambieni ndugu zangu, mambo mazuri yanakuja, msiwe na haraka. Kikubwa zaidi, kama hujanifollow, ni follow tu kwenye mitandao yangu yote, ni follow kwenye YouTube yangu, kwa sababu huko ndiyo nitaanzisha darasa kubwa sana la kuweza kuwaelekeza jinsi gani ya kufanya ili muweze kuepukana na haya matatizo ya kidunia, kwa sababu bila ya hivyo ndugu zangu, mtakuwa mnawasindikiza wenzenu pasipokuwa na sababu ya aina yoyote. Mnatenda mema, lakini mtakuwa mnalipwa mabaya. Na haswa nyinyi ambao mnaopenda kuchukua familia zenu, yani familia manake mtoto ama mkubwa ama mdogo, shangazi, nani na wengine wengine, kwa kutarajia kwamba eti utakuja kuwasaidia baadaye watakuja kukulipa fadhila. Hilo ndugu yangu, kama una namba M sahau katika maisha yako. Sawa ndugu yangu, kama una namba M damu group O sahau katika maisha yako. Kuna watu pia wakaniuliza, je, sisi watu wenye group O kweli hatuumwi? Lakini je, inawezekana vipi binadamu asiumwe? Sikusema kwamba watu wenye group O haumwi, nimesema kwamba kuongezewa dripu za maji inakuwa kwenu kidogo ni ngumu, kuongezewa damu inakuwa kwenu ni ngumu, lakini nyinyi mna magonjwa yenu. Magonjwa yenu makubwa watu wenye group O pamoja na hiyo namba M katika kiganja chenu, nyinyi mara nyingi sana huwa mnaugua yale magonjwa makubwa makubwa, aidha kisukari, HIV, yani au kansa. Yani nyinyi magonjwa yenu yakija yanakuja ni makubwa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, muwe mnajilinda na vile vitu ambavyo vinaweza kusababisha. Kwa hiyo usifanye ngono zembe, kwa sababu najua watu asilimia kubwa wenye group O wanapenda sana mambo ya wanawake wanawake. Yaani nyinyi kwenu kwa wanawake ndo wenyewe. Wakiwa wanawake pia wanapenda mambo ya wanaume, lakini pia si watu ambao wanaweza kudumu katika hayo mahusiano, kwa sababu nyinyi hamdumu kwenye mahusiano, na ndio maana mnakuwa mnahangaika, leo una mwanamke huyu, kesho una mwanaume huyu, yani mnakuwa hamna bahati pia hata kwenye masuala ya mahusiano. Zipo njia ambazo mnaweza kufanya na mkaboresha mahusiano yenu na mkaishi na mkatengeneza familia, lakini pia mna uzazi mkali. Pia mna mzazi ukali, yani manake nyinyi mkipiga bao mtoto akitoka kama Mchina. Yani hiko ndo kitu ambacho pia lakini wengine bana, sitaki kuongea mengi. Jamani mnifuatilie YouTube. TikTok nakuaga live. Kama mna mambo mengi nifuateni TikTok yangu. TikTok natumia jina hili hili DR Manyaunyau. Sawa? Mambo yatakuwa mazuri ndugu zangu. Wale ambao mnatumia jina langu jamani, tafadhalini, mimi Manyaunyau ni mmoja. Namba zangu za simu ni 0755631291. Ofisi iko Tabata Mawenzi. Kwa sasa hivi nipo Canada, Toronto. Napatikana Marekani. Hizo sehemu zote namba zangu za WhatsApp ndio hizo. Ukizikosa ingia kwenye peji yangu utazikuta namba zimekaa pale. Lakini leo utamkuta mtu anakuuliza, "Oya dokta, namba yako ipo wapi?" Namba ndo hizo jamani. Mimi sina mengi, nina mengi sana hapa, siwezi kueleza vingi. Ila kama una maswali, una kitu chochote unataka kukijua, naomba njoo kwenye TikTok yangu unifollow pale.
Sawa, nakuaga live muda wote, najibu maswali yenu na naelekeza dawa bure.